Tujadili kuhusiana na kufahamu zaidi mengi kutoka kwa mgombea kiti cha urais kutoka chama cha TLP, Tanzania Labour Party, Yustas Mbatina Rwamugira. Nini sera pamoja na vipaumbele vya chama hichi, lakini kufahamu pia mengi kutoka kwa mgombea wa kiti hichi. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, habari za TLP?
Nzuri.
Na mpaka sasa TLP inaendeleaje?
Tunaendelea kama kawaida, tuko imara.
Karibu sana, na pengine tuanze kwa kufahamu zaidi kuhusiana na safari yako katika uongozi.
Ndio.
Karibu.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Yustas Mbatina Rwamugira. Ni katibu mkuu wa chama cha Tanzania Labour Party, na chama changu kimeniteua rasmi kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndio sasa hivi tuko kwenye hicho kinyang'anyiro na tunaendelea kutekeleza yale ambayo tumeagizwa kwa mujibu wa sheria za nchi kutoka Tume yetu ya Taifa ya Uchaguzi.
Naam. Na tupitishe kidogo kwenye safari yako ya kisiasa mpaka hapa sasa Watanzania wanakuona kama miongoni mwa watu 18 waliochukua fomu ya kutaka kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ilianzia wapi?
Nimeanzia mbali tu na nafikiri nimefanya kazi za kiutendaji kama walimu, nimekwenda kwenye vyuo vya maendeleo ya wananchi na mwisho baadaye nikaingia kwenye siasa.
Mwaka gani uliingia kwenye siasa?
Baada ya mfumo wa vyama vingi 95
Mwaka 95. Okay.
Na uliingia kupitia chama?
kupitia chama cha NCCR Mageuzi.
Kwa ulikuwa NCCR Mageuzi.
Nikaanza Mageuzi,
Na wewe ulikuwa kundi la kina Augustino Lyatonga Mrema.
Agosti Lyatonga Mrema.
Baada ya migogoro ile kutokea mkaamua kuhamia
TLP.
TLP.
Mwaka 99 mwezi Mei.
Okay. Na Hilda, unajua mwaka 2000 waliingia kwenye uchaguzi TLP. Nafikiri katika mafanikio ambayo wamewahi kuyapata kisiasa ni mwaka 2000, kwa sababu TLP nakumbuka walipata viti vitatu vya ubunge.
Ndio. Ndio.
Walishinda katika maeneo matatu ya ubunge.
Ndio.
Lakini siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, TLP ni kama imekuwa ni kama meli inazidi kuzama na shrink. Tatizo limekuwa ni nini hasa ndani ya TLP? Kwa nini angalau tulivyoona ule mwanzo wenu mwaka 2000 mnashinda viti vitatu vya ubunge na mnapata asilimia 7.8 ya kura za urais. Sasa hivi
Mambo yamekuwa tofauti.
mambo yamekuwa magumu tangu wakati huo, hatujaona mkishinda nafasi hizo.
Kipindi kile ndio marehemu Mrema aliingia kwa nguvu nzuri na akafanya kazi vizuri.
Licha ya kwamba alishuka kwa sababu alichopata akiwa NCCR ni kikubwa kuliko alichokipata akiwa TLP.
Ndio, kwa sababu mwanzo mgumu. Katoka kule alikuwa ameshajenga kule, baadaye katokea mambo kama unayoona sasa hivi kwenye vyama vingine. Tukaamua kwenda TLP na ndio tulivuna wabunge karibu 4 na viti vya madiwani karibu 80 kwa nchi nzima, na tukaenda vizuri. Sasa kama unavyojua siasa zetu hizi zina vikwazo. Wanakuona umevuma sana, inabidi ubanwe kidogo. Kwa hiyo lazima na yeye alipata msukosuko. Mwaka 2005 aligombea urais vile vile.
Yeah.
Lakini baada ya hapo mambo yakayakwenda vizuri kipindi kile cha Marehemu Mkapa.
Yeah. Hakufikisha hata 1% ya kura.
Akawa ameamua kwamba sasa naye aingie kwenye kugombea nini ubunge. Sasa ile nguvu msukuma kwenda huku na kule, alafu baadhi ya wanachama wengine wakawa wamehamia vyama vingine vingine vingine, ndio wengine wakaja kaza Chadema. Chadema vile vilipokaa tu kutoka TLP.
Lakini Chadema ilikuwepo.
Ilikuwepo lakini ilikuwa na nguvu kama TLP. Wakahamia hamia kule, tukaendelea, lakini tupo tunafanya kazi. Na chama kipo na nguvu ipo, na ndio mmetuona tumesimama.
Ndio.
Bado tunaungwa mkono.
Lakini changamoto iko wapi ya kupoteza sasa ule uwakilishi ambao mlikuwa nao wakati ule?
Changamoto inakuja kwa sababu ya nyakati kama ulivyoona 2020 tulizuiwa tusifanye kazi yote ya mikutano. Kipindi kile cha mtawala Marehemu Magufuli hakuturuhusu vyama kwenda kufanya mikutano wala kufanya lolote miaka 5 yote.
Lakini hata kabla ya hapo hatukuwahi kuona nyie TLP mkiwa na mikutano mikubwa, mnafanya mikutano.
Tulikuwa nayo, alafu mikutano inaendeshwa na pesa. Kwa sababu unapokuwa na wabunge na zile kura za urais ukavuka 5% unakuwa na ruzuku. Kwa ruzuku ile inakupa nguvu ya kutembea huku na huku. Unakuwa na ufadhili mdogo mdogo wa wanachama unakuchangia. Kwa pale kusimama ni kwa sababu huna pesa za kwenda kufanya siasa. Lakini ukiwa na pesa unafanya siasa.
Na mpaka sasa TLP na wanachama wangapi?
Karibu tuko milioni 2-3 hivi. Lakini unajua chama si uhai wa wanachama na nini, ila wapo, sio kwamba hawapo.
Milioni 2 ni wanachama wengi, maana hao tu hata kama mngesema mtoze 500 500 ya ada mngekuwa na fedha tu za
Ni wengi. Sasa hala, unajua wakati mwingine watu wamezoea yeye ana kadi ya chama na kumlazimisha kwamba alipe ada sio sheria, yaani sio kumlazimisha, mwingine atakuhama. Sasa lazima uende taratibu. Na sana sana wanachama wetu kama kipindi cha uchaguzi unakuta wanakuwa na nia ya kulipia lipia hata mgombea udiwani, ubunge, na mwingine ambaye anaelewa maana ya ada nini au kuimarisha chama nini, lakini mwingine haelewi. Anaona na kadi ni mwanachama.
Na kwa sasa umeingia katika kinyang'anyiro hichi cha nafasi ya urais, vyanzo vya mapato vya chama vinatoka wapi?
Ndio. Vyanzo vya mapato vya chama ni sisi wenyewe. Lazima tupange kwamba tunafanya hiki, tunafanya hiki, tunajipiga piga mfukoni, tunachangia na kidogo kidogo, tunafanya kazi. Tukitegemea kwamba lazima tuende mbele, tusonge mbele.
Sasa katika uchaguzi ambao ulikuteua wewe kuwa mgombea urais, mlikuwa wajumbe kwa mkutano mkuu kama 103 hivi.
Ndio.
Wewe ulikuwa unagombea na wagombea wengine Wilson Elias pamoja na Neema Nyerere.
Ndio.
Wilson alipata kura 47, wewe ukapata kura 53, Neema akapata kura 6.
Ndio. Ndio.
Baada ya uchaguzi Wilson na Neema wakatoka hadharani wakasema uchaguzi haukuwa huru na haki, na kwamba waliingizwa wajumbe ambao ni mamluki wakapiga kura, na wewe ukituhumiwa kwamba ulitumia mbinu hizo kushinda uchaguzi. Kwa nini uliingiza mamluki kushinda uchaguzi?
Hiyo ni uongo tu. Kwanza wenyewe hawaelewi taratibu za wajumbe. Kawaida sisi tuna wajumbe kutoka wa mkutano mkuu karibu wasiopungua 195. Na katika hiyo akidi ukishapata nusu tayari unafanya mkutano. Na sisi tulikuwa na watu 103 katika 190 na kitu. Na wale ni watu ambao wako kwa mujibu wa katiba. Najua hivi vitu vinakwenda kikatiba. Katiba ya chama. Kawaida kuna wajumbe wanaotoka mikoani, kwa wajumbe wa halmashauri kuu, wajumbe wa kamati kuu, ambao wakishakamilika tayari akili kakamilika, tunafanya kazi. Sasa wale ni wageni, wala si ni wageni kabisa, wala si mjumbe. Yeye alikuja kama mgombea. Sasa kitu ambacho akidi au ni mjumbe au sio mjumbe hajui. Ni wajumbe ambao walikuja kihalali.
Lakini huyo aliyekufuatia ulimshinda kwa kura 6 tu. Kura 6 tu, ilikuwa tofauti ya kura 6, maana
Sita.
Hiyo sio hoja.
53 na 47.
Sio hoja. Hata nikikushinda kwa kura, hata kwa kura moja nimekushinda.
Ni kama watu wamegawanyika ikikaribiana ushindani.
Ni kama kulikuwa kuna ushindani ulikuwa mkali. Sasa unasemaje kwamba hawa watu hawaelewi mambo ya
Ulikuwa, lakini ndio maana nikawashinda. Na huyo mmoja sikisha mia ADC kenda kugombea huko Wilson. Ni kwamba kubali kushindwa. Kwa mfano tuko kwenye kinyang'anyiro hiki. Sasa nikishindwa nipige kelele.
Lakini katika kauli walizotoa pia walikuwa wanatuhumu kwamba nyie mmekuwa mkitumika na chama tawala, kwamba mmekuwa watu wa mfukoni. Sasa katika hilo pia kumekuwa na dhana kwa baadhi ya Watanzania wakiwaona nyie mnatumiwa kusaidia ustawi wa chama tawala huku mkijiita chama cha upinzani.
Yani tunasaidia vipi? Tunakisaidia vipi tawala? Hayo ni maneno tu. Unajua mtu anaongea kitu ambacho hakielewi. Kawaida sisi vyama vyote hivi, kila chama kina katiba yake na kila chama kina sera yake, kwamba mimi nikipata hiki, nikiwa diwani au nikiwa mbunge au rais, tutataka kufanya 1 2 3. Na sasa siasa sio ugomvi. Sisi hatuwezi kukaa tukapigana na NCCR kwa kuwa tulitoka kule, hatuwezi kukaa tukapigana na CCM. Wote ni kitu hiki wa Tanzania. Kwa hiyo kuna watu ambao tunaita ni mamluki. Leo yuko hapa, kesho yuko hapa, kesho anaongea hivi. Kila chama kina utaratibu wake, CCM ana katiba yake, TLP na katiba yake. Na sisi hatutaki ugomvi na chama chochote.
Tunataka kujenga nchi. Ndio maana yetu.
Ni zipi sera na vipaumbele vyenu kama TLP?
Sisi kawaida tuna vipaumbele vyetu visivyozidi vitano. Cha kwanza ni amani na usalama wa nchi. Tutunze amani ya nchi. Ili utawale lazima kuwe na amani. Lazima uwe taratibu mzuri kwamba nataka nifanye 1, 2, 3. Cha kwanza tunahubiri amani katika kipindi chote hiki. Hata miaka ijayo tumeanzia kwa baba wa taifa mpaka leo hii tunakula vizuri. Nataka TLP nataka imarisha amani ile ile na ilinde vile vile mpaka mwisho wake. Kwa ni kwamba baada ya amani sasa ndio tunaingia kwenye vipaumbele vyetu. Sisi cha kwanza ni uimara wa nguvu, uimara wa uchumi wa nchi. Ye nchi tuimarishe uchumi wake. Uchumi ujulikane, tumepata nini, tumezalisha nini hapa na tunafanya nini. Uchumi uimarike. Kwa mfano, tuna rasilimali watu, tuna ardhi ya kutosha, tuna mifugo, tuna mashamba ndiyo ardhi hiyo, tuna uvuvi, maziwa yetu makubwa yapo, bahari zipo. Hivyo vitu madini tuvitengeneze vizuri, na wazawa sisi wa Tanzania tuvisimamie vizuri, tuimarishe uchumi wetu, tukusanye kodi vizuri na tuweke ajira nzuri. Mambo tutayarekebisha na tutayanyosha.
Sasa kwenye wakati umechukua fomu nilikusikia pia ukizungumzia kwenda kushughulikia na matatizo mengine kama vile tatizo la ajira na bima ya afya kwa wote. Katika eneo la bima ya afya kwa wote, hivi tunavyozungumza, chini ya 20% ya Watanzania ndio ambao wana bima ya afya. Kwa hiyo tuna karibu zaidi ya 70% ya Watanzania ambao hawapo kwenye bima ya afya. Wewe utaweza vipi hii 70% yote kuwafanya wote wawe na bima ya afya?
Ndio nakwambiaje, cha kwanza hivi sasa watu wanahangaika. Anakwenda hospitali hana pesa, anakwenda huko hana kitu. Tukishatengeneza mazingira kwamba kila mmoja wajibike na afanye kazi pale ambapo amepangiwa, najua mambo yatanyoka. Yatanyoka vipi? Tuangalie ajira hizi. Vijana wetu wengi nini? Wako mitaani huko, wamemaliza shule wako mitaani. Sasa tutengeneze mazingira ya kuwatafutia ajira katika vyanzo vyetu vyote vya ardhi, uvuvi, kilimo, ufugaji na madini. Na kila mmoja ambaye yupo hana shughuli afanye shughuli, azalishe, na tuwajenge mazingira mazuri. Huko mashambani tuwaweke viwanda vidogo vidogo, walime, wajenge, wafue, wafuge, wachimbe madini. Najua hapo tutapata nguvu ya kuweza kusimamia swala la nini? La bima. Maana sasa hivi walio na bima ni wengi ni wafanyikazi tu. Lakini waliobaki wote, mimi ni mzee. Bima yangu naweza nikapeleka bima ya kwenda hospitali kaambia dawa hamna, lete pesa. Kwa hiyo utakuta ni mambo ambayo ukishaimarisha ukaweka mambo vizuri na ajira nzuri, ukapanga mambo vizuri, ni lazima hiyo bima ya afya kila mmoja atakuwa nayo. Hata bodaboda wa barabarani unaweza kumkuta na bodaboda hana bima. Anavunjika mguu anakwenda hospitali hana msaada. Yule aliyempa pikipiki anamnyang'anya, wanakata miguu.
Sasa wewe utafanya nini?
Ndio nasema nitaimarisha uchumi na nitaimarisha ajira na bima itaingia humo. Na mimi nasemaje, serikali ya Labour Party tunaangalia masuala haya ya elimu, tunaangalia masuala haya ya afya. Ukisimamia vizuri kila kitu kakaa vizuri, uwezo ukashindwa kila mmoja kapata bima. Pesa ipo.
Katika ajira, tuna tatizo kubwa sana la ajira hapa nchini. Utafanya nini? Kwa sababu viongozi wamelishughulikia, inaonekana pia imekuwa mfupa mgumu. Wewe utatumia mbinu ipi?
Nimeshasema kwamba kuna kilimo, kuna ufugaji, kuna uchimbaji wa madini yetu, kuna kazi nyingi tu ambazo hazina usimamizi mzuri.
Akipata mtu mwenye nacho anabeba kila kitu, yule asiyokuwa nacho anabaki hana lolote.
Kwa hiyo unazungumzia usimamizi wa fedha na rasilimali za taifa Ndio itatatua changamoto ya
Za taifa. Kila kitu kisimamia kitu vizuri na ukaweka mambo vizuri na mpangilio vizuri, na vijana hawa wakawa wamepelekwa maeneo maalum kwamba nyinyi ni kwenye mashamba, nyinyi ni kwenye ufugaji, nyinyi ni kwenye usafi wa mabarabara na pesa ipo.
Pamoja na sera zote ulizonazo, unaridhishwa kiasi gani na mazingira ya uchaguzi?
Mazingira ya uchaguzi ni mazuri kwa sababu tume ipo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Wanaendelea katika utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda kama kilivyo na katika utaratibu uliopo. Na sasa hivi tunaingia kwenye kurudisha fomu, uteuzi unafanyika. Baada ya hapo tunaingia kwenye kampeni.
Tangu lini umeanza kuridhishwa na mazingira ya uchaguzi?
Mazingira, kila kitu kina wakati wake. Kwa sababu tukubali, tusikae tunalaumu tu, tunalaumu tu. Sasa hivi tume ile ya wakati ule taratibu zimebadilika. Ile tulikuwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sasa hivi tuna Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kuna mambo ambayo yamebadilishwa ambayo sisi vyama tunakubali kwamba tuende nayo, na kadri tunavyokwenda tunaingia kwenye uchaguzi yatarekebika.
Haya mabadiliko yalifanyika, na baada ya mabadiliko kufanyika hayo unayozungumza na sheria hizi kubadilishwa, ikaundwa sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria ya uchaguzi wa bunge, rais na madiwani, na rais wa bunge na madiwani, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na ile ambayo inashughulikia serikali za uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa tulianza baada ya mabadiliko haya kufanyika, tulianza na uchaguzi wa serikali za mitaa. Hatujaona TLP mkishinda popote katika uchaguzi huu kwenye mitaa na vijiji.
Sio TLP peke yake,
Lakini kwa kuzungumzia nyie, kwa nini kama mazingira ya uchaguzi yako?
na vyama vingine. Tulipambana kwa sababu unajua uwezo kazali
Kwa hiyo Watanzania waliwakataa kihalali.
sio kutukataa.
Sababu ilikuwa ni nini?
Bado tunaendelea sasa hivi kuweka utaratibu. Serikali za mitaa ziko chini ya TAMISEMI, na bado sisi vyama tunataka serikali kuanzia chaguzi zote za serikali za mitaa kuja mpaka uchaguzi mkuu wote virudi chini ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Bado tunaliomba hilo na tunalitaka na tunafanya kazi. Kwa hiyo hayo yametokea, tumeyaona.
Kwa hiyo ndio ilikuwa sababu ya nyie kutoshinda katika mtaa wowote na kijiji chochote.
Ndio, kwa sababu sasa hivi kila chama kililalamika uchaguzi wa mwaka jana na hayo tuliyaona, lakini sasa hivi tunapambana, hatuwezi kusema hili limepita, hapana. Tuko kwa sababu kadri tunavyokaa na kadri tunavyoomba, tunataka hata serikali za mitaa ziingie chini ya tume, isimamie chaguzi zote, watuchuje kuanzia mitaa tuje mpaka uchaguzi mkuu, na ndio kazi ambayo vyama tunafanya. Ila kila kitu sheria ikibadilika hivi iende kiuchaguzi, twende vizuri.
Ila tume hii mna imani nayo?
Tuna imani nayo na ndio tumeanza nayo na tuendelea nayo. Sasa tunaangalia uchaguzi utakwendaje na tunafanya kazi nayo.
Chama chenu kimetoa mgombea katika nafasi ya urais na makamu wake. Vipi kuhusiana na nafasi za ubunge na udiwani?
Iwapo wagombea ubunge na udiwani wanachukua fomu na wenyewe mwisho wa kuzirudisha tarehe 27. Kila sehemu yenye jimbo, kata, wako wanaendelea kuchukua fomu na kurudisha fomu.
Michakato hii inafanyika kwa utaratibu gani au namna gani pia?
Kawaida wa utaratibu wa vyama vyetu ni kwamba kuanzia mwezi wa Machi kama sisi Labour Party tulianza kuweka utaratibu wa programu yetu uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani. Kwa hiyo tuliwapangia utaratibu, anza kutafuta madiwani katika wanachama wetu, fanya hiki, fanya hiki, na ikifika muda fulani rekebisha hiki. Tumekwenda na ratiba kama unavyoona inakwenda kiserikali ya uchaguzi. Kwa hiyo walianza kuwatafuta. Kawaida kuna vikao. Diwani anatokana na vikao vya chini kwenye kata yake. Mbunge anatokana na vikao vya jimbo lake kwenye chama chetu. Mpaka kuna kamati hizo tendaji, halmashauri, mikutano, wanawachagua ambaye amepita, au kama ni wa peke yake anapambana, wanampitisha. Chama kinakuja kumpa barua baada ya kupata utaratibu wa tume kama walivyotupatia ratiba yao.
Awali
Anapewa barua ya utambulisho, anaenda kuchukua fomu ya ubunge au ya udiwani kama nilivyochukua ya urais.
Awali ulitueleza kuhusiana na changamoto ya kifedha na mchakato hii ya uchaguzi inategemea pia rasilimali fedha ili kufikia maeneo mbalimbali ambayo mnatarajia kupata uwakilishi. Ni mikakati gani ambayo mnayo katika hili?
Mikakati tunayo, tuna wanachama wetu tunachangiana. Kinachopatikana tunarizika nacho, tunakifanyia kazi. Kwa sababu uweze ukatengeneza kama wenzetu. Sisi kwenye vyama vyetu mtu anaogopa kama wenzetu umeona juzi wamechangiana mpaka mabilioni thamani ya kitu. Sasa sisi nani atokea amchangie mpinzani hadharani? Utangaze kwamba na mimi nachangisha. Inakuwa ngumu. Anaogopa. Kwa lazima sisi tunahamasishana. Katika maeneo hapa kuna wanachama, hapa kuna wanani, kuna nani, tunachangiana, wala tunaomba mchango fulani tusaidie. Haya. Lakini tunataka kujenga nini? Chama imara na serikali imara ya Labour Party.
Mwisho kabisa, una lipi la kuambia Watanzania sasa katika safari yako na safari ya chama chenu kuelekea kuitafuta dola 2025?
La muhimu ni kwamba tushiriki vizuri katika uchaguzi huu wa rais, wa bunge na madiwani, na tuweke ushindani mzuri, na tulishasema sisi hatutaki matusi. Labour Party haitaki matusi, haitaki kejeli, haitaki vurugu. Tunachokitafuta sasa hivi ni kutafuta nini? Maisha bora kwa Watanzania wote kupitia vyama vyetu hivi. Na sisi Labour Party tunasema kwamba tutakapoingia tutatengeneza nchi itakuwa imara na tutakuwa na maisha bora. Tutaondoa kero zote hizi. Kama unavyoona mtu kafa, uende ukamchukua kwa kulipa, ushindwe kulipa huko hospitali, maiti unaacha hapo bwana telekezo. Ziko maiti nyingi zinazikwa na jiji. Mtu anakuta anadaiwa milioni 5, milioni 10, hana pesa.
Yeah.
Sasa hivyo sisi hatukitaki. Kwa hiyo tunachokitaka sasa hivi tuingie uchaguzi na tushiriki vizuri na tuhakikishe kwamba mwenye yeyote wa kupiga kura aende akapiga kura tarehe 29. Kampeni zinaanza tarehe 28 za uchaguzi mpaka tarehe 28 mwezi wa 10. 28 mwezi wa 8 mpaka 28 mwezi wa 10. Kwa hiyo sisi ambao tutakuwa tumepita kupitia tume huru hizi, tutahakikisha kwamba tunafanya kampeni kwa amani. Tufanye kampeni kwa amani na watu tarehe 29 waje watupigie kura.
Asante sana, tunashukuru sana
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
kwa wakati wako, na tunakamilisha hivyo tukizungumza hapa na mgombea wa kiti cha urais na ni kupitia chama cha Tanzania Labour Party TLP, Yustas Mbatina Rwamugira.